Hii ni An-Nisaa TV.
Naam, shukran sana popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Anisa TV. Tazama, tumekita kambi hapa maeneo ya Makadara Grounds ambapo Wakenya wa Mombasa wameamua kuandaa maandamano ili kukemea jambo hili baada ya mahakama kuruhusu jambo hili kotini. Tupate mmoja wa wakazi wa eneo hili ili aweze kutueleza ni yepi alionayo kuhusiana na jambo hili. Labda utueleze jina lako ni nani na labda utuambie unaona una maoni gani kuhusiana na huu mwelekeo wa mahakama kuu?
Kwa majina naitwa Thomas Munga na naona kama mahakama haijafanya vizuri hili jambo la ushoga na usagaji. Sisi tumelikataa kabisa, kwa sababu kwa watoto wetu, tukiangalia watoto wetu ni kwamba itaharibu misingi ya kifamilia, maana watoto wetu wenyewe tumewapa malezi mazuri, na sasa wanaanza kuletewa mambo ya kwamba ni sawa, eti ni sawa mwanaume kuoa mwanamume mwingine na mwanamke aoe mwanamke mwingine. Sisi kama wakazi wa Mombasa tumekataa jambo hili. Tumesema kwamba Mombasa hatuna haja ya mashoga, hatuna haja ya wasagaji, yani wale wanaitwa magei na lesbian. Hapa Mombasa sisi tumesema kwamba wahame.
Swali la mwisho, kwa mfano, ungependa kumpa rais wa taifa tukufu la Kenya ujumbe gani kuhusiana na matukio haya?
Kwa rais wa Kenya ningependa asimame na msimamo ule. Sisi toka zamani kama Wakenya hatutaki mambo ya ushoga na usagaji. Kwa hivyo hata kama atapewa chochote ili akubali, tunamwambia kwamba akatae.
Tukiwashika LGBTQ tutawachanisha kichwa na mwili wao, tutawachinja.
Lazima tuwe na msimamo na hili jambo, tusiwe tazungumza tu, tuwe na msimamo.
Mama mbele yenu kama vice chair wa Mombasa anti-LGBTQ. Twapinga jambo hili kwa niaba ya kina mama. Kina mama wanasema hakuna kuoana wamama kwa wamama na wanaume wasije kuolewa na waume zetu. Tunapinga kwa nguvu sana jambo hili na tunaomba serikali ijaribu kuweka marekebisho hadi kwenye jela zetu. Vijana wetu wanapokamatwa na kufungwa jela, mabwana zetu wanapokamatwa na kufungwa jela, huko ndiko wanaanza kulawitiwa bila idhini yao. Kweli si kweli? Sasa tunasema leo tumekongamana hapa, tumetoka Likoni, tumetoka kila sehemu ya Mombasa, tunapinga LGBTQ. Serikali ikatae hili jambo, na wale wanataka kujisajili tumekataa.
Leo sisi kina mama wa Mombasa, wa kutoka Kilifi, wa kutoka Kwale, tumekongamana hapa Makadara Ground kwa lengo moja na madhumuni.
Juzi tumeona Nairobi kijana ambaye anaitwa Jeff ameuawa baada ya kulawitiwa. Tunauliza serikali ya Kenya, watoto wangapi watadhalilishwa na wataumizwa kwa sababu ya ushoga na uhanithi na ulesbian katika nchi hii? Tunasema kwa pamoja kama kina mama, no.
Sisi kama wenye mji wa Mombasa tunasema serikali ni lazima ichukue hatua kukomesha vilabu hivi, na iwe ni kwamba washirikiane na wananchi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii kukomesha jambo hili na kupata usaidizi wowote, kusiwe na pingamizi yoyote kutoka kwa serikali. Jambo hili kila mmoja analijua ni kwamba linadhaminiwa na nchi za kimagharibi na wanaliingiza kwa nguvu zote kipesa na kwa hali zote za vitisho. Tunaomba sisi kama anti-LGBTQ pia tunaanza kupata vitishio vya kwamba hizi organization ambazo ziko katika Mombasa zinatumia maofisi ya serikali bila serikali kujua kwamba ni mafisi wamevaa ngozi za kondoo. Walikuja wakaadaa serikali ya kwamba wao watafunza watoto kutoa kuwafunza taaluma kadhaa na kadhaa, lakini bwana CC, huo ni urongo. Hizi organization majina tunayo, ifanyiwe uchunguzi haraka iwezekanavyo na zipigwe marufuku haraka, sababu ni madhara kwa future ya watoto wetu. Karibu takriban 70% ya mashule na university haya mambo yameingia na nguvu sana. Bwana CC, tunaomba serikali ishirikiane nasi tutoe vithibitisho na twende door to door kuangamiza shetani huyu. Na haya ni mambo ambayo mimi nataka niseme ya kwamba si mambo ya kisiasa, si mambo ya kwamba inamlenga mtu fulani wala fulani. Hata viongozi wa serikali ni madhara kwa watoto wao siku za kesho.
Zaidi tunaelekeza harakati zetu kwa vijana wetu. Hivyo basi tukiona jambo kama hili la LGBTQ+ huwa hatuwezi kunyamaza, kwa sababu linalenga mustakbal wa umma wetu au linalenga future na ajia generation zinazokuja. Ombi letu kwa county commissioner na wale wote ambao ni viongozi ni kwamba tuweni wanadamu kabla ya kuwa ni watu wa dini, maana ubinadamu peke yake unatuongoza sisi kuwa ni tofauti na wanyama. Wanyama ni viumbe vya Allah, lakini wanyama hawajafanya mambo ya kukeuka ule unyama waliopewa. Endapo sisi wanadamu tuliopewa akili, tukapewa na macho ya kuona na masikio ya kusikia, turudi tuyafanye mambo ambayo paka na ng'ombe na punda hawayafanyi, itakuwa sisi tumevuka mipaka. Na yote hii ni kwa sababu tunataka kuishi na amani duniani na tupokelewe vizuri kesho akhera. Na ndio maana likawa jambo hili halijapingwa na dini moja, limepingwa na Uislamu, limepingwa na Ukristo na Uyahudi na dini zote na ubinadamu. Hivyo tukikubali tu sisi shida tulizonazo ambazo za tukabili ni kama kwamba sisi tumetangaza vita na Mungu, na vita vya Mungu hatuviwezi. Sisi tuko na bahari iko karibu hapa. Mungu akitaka lake jambo liwe huliambia kuwa na likawa. Sisi tuko radhi tufe na njaa, tuko radhi tufe na shida za kuwa hakuna vyakula, tuko radhi kuwa tumekosa makazi ya kufanya, lakini tufe Mungu yuko radhi nasi. Hatutaki tufe na laana. Na ningeomba kwa hisani zenu huyu kijana azungumze kwa niaba ya watoto, sio vijana, kwa niaba ya watoto. Mbona tuwanyanyasa hawa? Wahitaji mustakbal, future yao itakwenda wapi ikiwa sisi tutawadharau? Hebu sema Umar, uambie dunia nzima wapate habari, vijana, watoto wadogo. Nao mimi nitakushikia, zungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Umar Muhammad, na mimi pia nimeungana mkono na Sheikh Yusuf Abdi, imamu wangu, sheikh wangu, ustadhi wangu, kwamba hatutaki kunyanyaswa haki zetu. Tunataka Tusome na tuwe wakubwa pia tuwe walimu, wengine ni mapilot, wengine ni mashekh, na pia hatutaki kunyanyaswa. Laanatullah kwa mashoga na usagaji.
From the president with the parliament, because I know if he has a good will, if the president has a good will, he can do the lobbying to the parliament and the legislation can be passed to stop this registration if it has been registered.
Takbir!
If possible.
Takbir! Takbir!
If possible. If possible. If possible. I'm talking like a layman. The ruling was done by only 5 bench judges. We have a full bench, which is 7 legislation, 7 judges. And 2 of them were in the opposite. 3 voted for this. 2 never came to the Supreme Court. I don't know if the Attorney General can bring a readdressing of the full house of the Supreme Court, 5 of them, so that we assume even those 2, maybe they can be on our side. And I believe the government has an operation, as a machinery that can bring readdressing of this matter. We know as the way we are right now, we are putting a political statement which is not helping at what we have right today. So Bwana Commission, maombi yangu ni kwamba, kama kanisa tutaungana na Waislamu. Hili ni janga ambalo lina affect African culture and religious culture. We will not allow homosexual to breathe in our country. We will go against them by praying, making noise and walking on the street until we know our children, our boys are safe. God bless you so much.
Thank you very much.
Naam. Moja tu. Kama mweka hazina wa anti-LGBTQ amezungumza chairman wetu na sauti yetu ni moja. Kuna kitu kimoja ambacho ningependa kuongezea kwa sababu wanaolengwa katika jambo hili ni watoto wa mashule. Mimi ningependa kupoint katika masuala ya education. Bwana Rais alipitisha kwamba amekutana na wakuu wa Kristo aka appoint nafikiri Korir or somebody ambaye atakuwa responsible kwa mambo ya kuangalia curriculum za skuli. Sisi hapa tunaomba kama wana LGBTQ tunaomba watu wapewe zaidi, kama Waislamu waingizwe pia kwenye jambo hilo. Tuwe baada ya kupitishwa kwenye bunge kuwa ni haramu, tupatiwe nafasi ya kuwa na school inspectors, kazi yao ni kuchungulia skuli kunaendelea nini. Na jambo la pili ni hiyo mambo ya nini curriculum, wanaposet curriculum waangalie watu wote wa Kristo na Waislamu, viongozi waangalie vile vitabu vimeandikwa nini, kwa sababu sasa kuna vitabu vinaingizwa na mambo haya. Yangu ni hilo tu na nashukuru
Hamjambo. Kwanza naomba kumshukuru County Commissioner Mombasa County kwa kupatia nafasi hii kuja kupresent memorandum yetu. Alitupatia nafasi akatusikiza na tukamwahidi kwamba leo tutafanya mass demonstration. Mimi nazungumza kama vice chair wa anti-LGBTQ Mombasa County. Na kushukuru sana Bwana County Commissioner kwa kutupokea, na ninasema jambo hili si jambo la mzaha. Jambo hili limeaffect umma, limeaffect kina mama, limeaffect watoto, limeaffect kila jambo. Wakati serikali inachunguza jambo hili, nataka wasisahau pia kuangalia prison reforms. Hili jambo la LGBTQ, jambo la uhanithi limekithiri pia ndani ya jela zetu. Na watu wanapokamatwa wakawekwa kwenye majela huwa hawana usemi. Wanapokelewa na wale bababe wale mahanithi wakubwa wako kule jela, hawana wanawake, wamefungiwa muda mrefu. Wale kina mama pia wamekaa sana, hawana waume zao. Unakuta mama akiwekwa jela tayari anakaribishwa kama bibi ama kama bwana wa wake wenzake. So we need prison reforms. We need the way they stock and pile up the prisoners should be improved. Wanaume wapewe nafasi ya kutembelewa na wake zao wakiwa jela, na pia tupate jela zinazojengwa kwa mfano wa kwamba kuna nafasi ya yule mwanamume kutembelewa na mke wake, ili isiwe wazi mwanamume babako ameshikwa leo, bahati mbaya amelazwa seli, amepelekwa jela kwa siku mbili akingoja kesi, ashageuzwa. Ile ni mbaya sana. Kwa hivyo tunaomba katika prison reforms we should consider majela kama yale yako Amerika, manake wafungwa wamekuwa ni wengi. Kila mwanamume, kila mwanamke awe na rumu yake na apate nafasi ya kutembelewa na mwenzake. Haki za hawa wazazi wetu, waume zetu na wake zetu zihifadhiwe wakiwa jela, ndio wasibend. If this is not considered, they'll continue bending. So that is what I have to say. Thank you very much.
Asante sana.
Mpe Farida malize.
Mama.
Tumalizie basi.
Tumalizie. Kwa majina naitwa Biambasa, ni mkaaji wa Mombasa na mwanaharakati hapa.
Mimi jambo hili la LGBTQ mimi silitaki na ni aibu. Na huu mmoja wetu leo intufurahisha sana. Nafikiri mkemea ambao tumeokemea leo, hili jambo naona litakwisha, halitokuweko. Na la zaidi mimi nataka kusema ino LGBTQ ni kwa kuwa ni sisi wenyewe ndo tumtaka kutoka na kulikemea. Na kama leo masikitiko makubwa kwetu sisi watu wa Pwani, hakuna hata mbunge moja tuliyekuwa naye, na wabunge wote wa Coast ni Waislamu. Hakuna hata women rep wetu pia ni Muislamu, hayuko hapa. Hata mbunge wa Likoni ni mwanamke na Muislamu, sikuona hata moja. Twatairika sisi na wengine hawako, lakini inshallah mimi ninakubali kuwa hili jambo halitokuweko na litamalizwa na sisi, maana sisi tuna nguvu hata kuwashinda wao.
Shukran. Asante. Mheshimiwa. Ndio namuona lakini ngoja shika tu, shika tu.
Ama washikilie.
Shika hii.
Yote ni sawa tu, sisi yote pamoja.
Simama tu hapo. Chelewa kidogo. Zungumza dakika.
Namaskar, sisi ndio watu ya Muhindi kutoka Mombasa. Nakataa hiyo maneno sababu haipatikani na culture yetu, si ndio? Sasa hapana taka hiyo maneno. We don't want to follow what we don't understand, what we are not working with, which doesn't appeal our ideology. Sasa sameni and you get back to your own countries where you have come from. Asante sana.
Thank you, Ima. Ima, thank you very much. Okay.
So kwa majina naitwa Ronald Mwiwawi, kaimu kamishna wa kaunti ya Mombasa. Nafikiri hivi leo alasiri hii nimewapokea viongozi mbalimbali ambao wanapinga mambo ya usagaji na ushoga, na ningependa kusema hivi kwamba sauti imesikika na ujumbe huu umefika kwa serikali na kwamba tumeupokea, na ningependa kusema kwamba wananchi wako na haki yao ya kueleza yale ambayo wanaona hayafai katika jamii, na kwamba leo hii wameongea kwa kauli moja kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika katika jamii ambayo hayapendezi na kama jamii wameyakataa. Na nafikiri sauti hii haijasikika kwa serikali peke yake, ni kwamba wale wawakilishi wa wodi ama ma MCAs wamesikiza haya ama wamepata ujumbe huu, wale wawakilishi wa maeneo ya bunge wamesikiza ujumbe huu, wale masenators wetu wamesikiza ujumbe huu, kwa sababu serikali imeumbwa kwa miguu mitatu. Kuna judiciary, legislature na executive. So tungependa kusema kwamba sauti hii isikike na wajumbe wetu, na kwamba wakikaa katika vikao vya bunge ama katika county assemblies waweze kulijadili swala hili, sheria zitoke ambazo zinaandamana na ama zinaambatana na matakwa ya wananchi, alafu sisi kama serikali tuweze kutimiza sheria hiyo. Kwa hivyo naamini kwamba ujumbe huu umefika na tunaamini kwamba utawashawishi wale viongozi ambao tuko nao katika kitaifa, na kwamba jambo hili sasa litapata kushughulikiwa vile linavyostahili. Kwa hivyo ile memoranda ambayo imeletwa tutaifikisha mahali inastahili kufika. Kitu ambacho nitaomba ni kwamba tuwepo watu wa amani, tupitishe ujumbe wetu kwa njia ya amani, tusiharibu mali ya mtu na tusitatize maisha ya mtu yote yule, kwa sababu sote twajitafutia mtaji kila siku. Na pia ningesema kwamba vijana wetu mara nyingi wanapotoka kwa sababu ya matumizi ya mihadarati, kwa sababu mara nyingi inaharibu akili zao, ndio maana mambo fulani yakiletwa wanayopokea kwa njia rahisi. Tahadhari na pia kwa vijana wetu, hasa vijana wadogo, waachane na mihadarati, maana mambo haya hayatendeki kwa watu wakiwa akili timamu. Mara nyingi wanatumia vitu visivyo, ndio wanaweza kujihusisha na mambo kama haya. Kwa hivyo ni watoto waelewe kwamba mwelekeo ambao tunapeana ni ule mwelekeo wa Mungu, na ni vizuri tuishi kulingana vile Mungu alituelekeza tangu jadi, na haitakuwa vizuri kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba Mungu atusamee kwa makosa kama haya, atujalie heri katika maisha yetu, atujalie ufanisi katika maisha yetu, na atuondolee haya ambayo yanatuletea dhiki.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo yani likataliwe hivyo hivyo, liwe ni hivyo hivyo na liishe, yani lisiweze kabisa kuwa hilo jambo.
Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa muungano wenu, na mimi na nyinyi tuwe pamoja tupinge hili jambo la ushoga.
Mabasha kwanza tuwajue wasiharibu watoto, si mashoga. Kwanza tunataka mabasha wanaofanya vitendo hivyo.
Okay, shukran sana popote ulipo mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ya wanaeneo wa Mombasa na wamepinga jambo hili kwa ukubwa sana, na labda tumpate kasisi hapa atuelezee machache ambayo anayokuhusiana na jambo hili la LGBTQ. Shukran sana, karibu.
Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Bishop Zakaria Odongo. Mimi ndio chairman wa Kenya Christian Voice. Nataka kusema hivi ya kwamba hili janga la ushoga ni jambo ambalo leta laana katika taifa, na hili jambo hatuwezi kulikubalia hapa Kenya. Tunakemea hili janga la ushoga Kenya. Lakini nataka kusema hivi ya kwamba wakati kama huu ambao Supreme Court imepitisha hii ruling ya kwamba registration ya ile chama ya mashoga ikubalike Kenya, imeleta hatari kwa sababu hawa watu tayari wanaruhusiwa sasa kuwa registered. The organization which is human rights organization for LGBT ya mashoga imepewa green light wawe registered. Kwa hivyo leo shoga akija kanisani na shoga mwenzake, siwezi kumkemea, maanake nikimkemea ile chama yao itanipeleka kotini, maanake wamepewa green light by legal law, they can now be operating in Kenya legally. So hii jambo haihitaji political statement, inahitaji wabunge waje pamoja wapitishe, walete motion ya legislation ambayo inaweza ika protect registrar ambao ana register LGBT. The same thing, kama alikuwa amekuwa registered, basi ile registration yao iwe cancelled. It can only happen kama kuna legislation ambayo imepitishwa katika bunge. I am saying this one to my politician, my president, the opposition leader. We need lobbying in the parliament to bring a legislation that can protect this thing that have been birthed by the Supreme Court of Kenya.
Haya, tuweni makini, tusikilize tutakapokuelezewa, manake bado program haimaliziki hapa. Hapa ndipo pa kuanza program, tuisikie kwa makini. Lakini haya mambo yataka hekima zaidi kuliko hamasa zaidi. Haya mambo yataka hekima zaidi kuliko hamasa zaidi. Yataka tuwe na hamasa kwenye hekima, tuwe na hamasa kwenye hekima, waila tutakuwa hatutofikia lile lengo tulitakalo. Hikma ni kitu bora, wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hikma ndio kitu muhimu sana. Vijana wenzangu, tuweni kweli, tuwe na ari, lakini ari yenyewe ya kutupelekea kuchukia na kutumia hikma. Hapa leo sikukataa jambo moja, ni kukataa kwanza ubasha. Maana sisi huwaonea mashoga, lakini hakuna azaliwa shoga. Kuna watu ndo waliowafanya kuwa mashoga. Kwa hiyo huu wa leo ni kukataa mabasha na kuwakataa mashoga na kuwakataa mablenda, masago na magawadi, wote hao. Kwa hiyo tuweni makini, tusikilize tutakao kuelezewa. Tuweni makini, tusikilize tutakao kuelezewa. Kwa wale Wakristo walioko hapa, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Na wale Waislamu takbir.
Hii ni An-Nisaa TV.